Yes, bwana, mambo vipi? Hebu tuzungumzie kidogo masuala ya soka. Bwana, Yanga Afrika mabingwa mara 31 wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa mara tano mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mabingwa mara nne wa CRDB Federation Cup. Yes, kwa namna moja ama nyingine tupo katika dirisha kubwa la usajili ambapo kila timu ipo katika kuimarisha kikosi chake ili kilete upinzani ambao ni mgumu katika msimu mkubwa ambao unaanza wa 26 27. Lakini tukitoka kuiangazia Dar es Salaam Africans ambao ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League 25 26, tunaweza kusema mpaka sasa takribani technical bench lao lote basi limekuwa sacked, na ndiyo maana wanatambulisha makocha wapya. Walianza kutambulisha kocha mkuu Manqoba Mngqithi, lakini siku ya leo wamewatambulisha makocha takribani watatu ambao watakwenda kuungana na kocha mkuu wao ambaye ndiye alikuwa kwanza kutambulishwa, na hao si wengine, walianza kumtambulisha assistant coach ambaye ni Dladla Simo kutoka nchini South Africa, katika klabu ile ile ambayo amemchukua kocha mkuu ambao ni Golden Arrows. Lakini si hivyo tu, wamemtambulisha pia tactical analysis ambaye atakuwa anadili na mbinu za kimchezo ukiwa unaendelea pamoja na before kuendelea, maanake atakuwa anawasoma wapinzani, na si mwingine Yardav pia akiwa anatoka nchini South Africa. Lakini si hivyo tu, kuna master of set pieces ambaye atakuwa ni mtaalamu wa kufundisha jinsi ya kuzitumia set pieces. Hapa tunazungumzia kona, penalty, faulo na mipira mingine yote ambayo unaijua ya kutengwa. Na huyu si mwingine ni Kagisho Dikgacoi ambaye pia yeye anatoka nchini South Africa. Lakini tujiulize, je, ni nini hasa Dar es Salaam Africans wanakihitaji na nini kimepelekea mpaka wanasajili makocha karibia wanne katika timu yao ambayo wengi tuliamini kuwa itakuwa ni ujenzi tu wa kikosi? Kwa nini wamesajili makocha wanne? Hii inaweza kawa na faida pia na hasara kwa upande wao, kwa sababu kuleta makocha wanne ambao wana falsafa tofauti kunako klabu ambayo ilikaa kwa wakati mmoja muda mrefu, pia wameshachukua kombe mara tano mfululizo, alafu leo mnakuja kuvunja technical bench karibia yote na mnaileta mpya, inaweza kuwa na madhara kwa upande wao kwa sababu wataanza kuingiza na kuimpeach new tactical styles, new technique, lakini pia aina mpya ya kiuchezaji, kitu ambacho kinaweza kikawaathiri wachezaji wa timu hiyo na baadaye kuleta madhara katika timu ambayo ilikuwa inahitaji ubingwa kwa mara sita mfululizo. So kwangu mimi Yanga just like kama wamepigwa na bumbuazi the way unavyotazama wanafanya mambo yao, kwa sababu huwezi kufanya vile ambavyo wamefanya, huwezi kutoa, I mean, huwezi kuliondoa technical bench lote ambao lilipita na kuwaleta wengine wapya, wakati huu wewe ni bingwa wa misimu mitano mfululizo, lakini pia wewe ni third runner, tunaweza tukasema hivyo katika mashindano ya FA Cup ambao ni bingwa Simba Sports Club. So Yanga wanatakiwa wajitathmini the way wanavyokwenda, unless otherwise, basi huu unaweza ukawa mwisho wao wa kuchukua makombe na mwisho wao wa utawala kunako NBC Premier League na mashindano mengine yote ambayo yako mbele yao. So hii ilikuwa overview kwa upande wangu, na hii ni Analyst TV. Ya subscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.